Rabuka lizidi nawiri, kundi la faidika, lijazie nuri Ilahi Rabuka lizidi nawiri, kundi la faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwahubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri, kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la faidika.
وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapenda kheri nyote duniani, amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Qahari zikumiminikieni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2023, tumepata kutembelea Faidika na Mawaidha katika sehemu ya Mbezi, sehemu ya Msakuzi. Alhamdulillah, lengo ni moja, lengo ni kufanya ile kile ambacho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, fa amma a'zamu ibada idkhalu surur, ibada iliyokuwa kubwa kabisa ni kuingiza furaha, na furaha inaingizwa kwa namna mbalimbali. Leo alhamdulillah tumepata fursa ya kupata lunch na wadogo zangu hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu jalla jalalu awabarik na akufungulieni milango ya kheri min mizan hasanatukum. Naam, nipo na shekhe hapa, yeye ataongea kwa niaba ya wadogo zangu hawa inshallah. Sheikh, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi tunashukuru sana, na Allah awalipe kheri insha Allah kwa kuja kututembelea. Ama changamoto ambazo kwamba zinatusibu kwenye kituo chetu ni kuhusiana na mavazi, sana sana mavazi ya heshima, mabaibui, majuba, mitandio kwa watoto wa kike na kanzu, kofia, mavazi ya heshima kwa watoto wa kiume. Hiyo ndio changamoto ambayo kwamba inatusibu na inatusumbua sana katika kituo chetu.
Naam, kama mlivyomsikiliza hapa al-akhi, wallahi ndugu zangu katika imani, wapenda kheri nyote wafaidika na mawaidha popote pale mlipo duniani. Tukumbuke hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea fadhila na thawabu anazozipata yule ambaye mwenye kuwajali na kuwathamini watoto hawa. Anasema vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema, ana wakafi yatimi fil janna hakadha, mimi na yule ambaye atakemlea yule ambaye ni mtoto yatima katika pepo yake yeye Allahu jalla jalalu takuwa hivi, akaashiria vidole vyake viwili. Ndugu zangu katika imani, ni nani asiyetaka kuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja? Basi tushikamane sote kwa pamoja kupitia sadaka zenu ambazo mnazozitoa, ili basi wadogo zangu hawa, dada zangu hawa wapate kustirika kwa kupata mavazi yaliokuwa mazuri kabisa. Tutambue ya kuwa mwenye kumstiri Muislamu mwenzake, tena ni Muislamu wa aina gani? Ni Muislamu ambaye ni mtoto mdogo kisha ambaye ni yatima, basi Allahu jalla jalalu atamstiri hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, wallahi huenda tukawa na matatizo mengi katika maisha yetu, huenda tukawa na maradhi, huenda tukawa na madeni, huenda tukawa na ugomvi katika familia zetu. Vipi tutaondosha hizi problem zote? Basi dawao mardhakum bisadaqa, tibieni, ondoeni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Basi tushikamane pamoja ili basi tuingize furaha katika nyoyo ambazo ziko na huzuni au nyoyo ambazo hazina furaha. Naam, ni kijana wenu Ammar Arrawahi kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Faidika na mawaidha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu.
Mola wetu tughufiri, kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la faidika, kwa kundi la.